Mathalani, kupitia takwimu za idadi ya watu, serikali inatambua kiasi gani cha fedha kinachotakiwa kutengwa kwa ajili ya kununua dawa au kufahamu mahali gani shule au kituo cha afya kijengwe. Sambamba na hayo, takwimu zinaiwezesha taifa kujipima limefikia hatua gani kimaendeleo, hususan kwa kutumia vigezo mbalimbali ikiwemo pato la taifa, wastani wa umri wa kuishi. Tulipokuwa tunapata uhuru, umri wa kuishi ulikuwa miaka 37, sasa naambiwa ni miaka 61. Mimi sasa hivi bado sijafikia miaka 60, kwa hiyo nina uhakika wa kuishiishi huko. Lakini kiwango cha vifo na makundi mbalimbali, kwa mfano watoto wachanga, akina mama wajawazito na kadhalika. Lakini zaidi ya hapo, takwimu ni muhimu kwa nchi kama yetu kwa ajili ya kufahamu utajiri na rasilimali tulizonazo kama vile madini, gesi, mafuta, wanyamapori, mifugo, rasilimali kwenye maji na kadhalika. Kwa hiyo swala la takwimu ni muhimu sana katika maendeleo ya nchi yetu. Hivyo basi, ndugu zangu, kwa ujumla naweza kusema kuwa takwimu ni muhimu sio tu kwa kila nyanja zote, bali pia katika ngazi zote. Iwe ngazi ya mtu mmoja mmoja, familia, taasisi ya serikali au isiyo ya serikali na taifa kwa ujumla. Hii ndiyo sababu kuna usemi wa Kiingereza unaosema without good statistics the development process is blind. Tafasiri ya Kiswahili isiyo rasmi inasema ni kwamba bila takwimu sahihi ni vigumu kupata maendeleo, kwa sababu nikisema blind tena itakuwa na maana nyingine. Ndugu waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, ni kutokana na ukweli huo napenda kutumia fursa hii kuipongeza Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa kazi kubwa na nzuri mnazofanya katika kuandaa takwimu mbalimbali za nchi yetu. Hongereni sana tena sana. Aidha, napenda kutumia fursa hii kuwapongeza kwa uamuzi wenu wa kujenga ofisi hii hapa Dodoma. Kama mnavyofahamu, serikali imedhamiria kwa dhati kabisa kuhamia Dodoma. Hivyo basi ujenzi wa jengo hili ambalo bila shaka litaboresha mandhari ya mji wa Dodoma inaenda sambamba na azima ya serikali ya kuhamia Dodoma. Nakumbuka jengo hili lilikuwa lijengwe Dar es Salaam, na wafadhili wetu World Bank pamoja na wafadhili mbalimbali, michoro na design zote zilikuwa zimeshafanyika kwa ajili ya Dar es Salaam. Nikawa nazungumza na waziri pamoja na mwenyekiti Masawe, nikasema kwa nini mnajenga Dar es Salaam wakati makao makuu yako Dodoma? Nilishangaa napigiwa simu baada ya siku 13 kwamba wameshapata kiwanja na wanajenga Dodoma. Hii ndiyo njia ya haraka haraka ya utakwimu takwimu. Kwa hiyo walinifurahisha sana, na waliponiambia kwamba jengo limefikia stage fulani, njoo uweke jiwe la msingi siku 6, kwa sababu ni miongoni mwa majengo ambayo yamejengwa kwa muda mfupi, na walivyoahidi kwamba mwezi wa kwanza litakuwa limekamilika, nina uhakika mtakuwa mmekamilika. Asanteni sana. Aidha, nimefurahi kusikia kuwa ujenzi wa jengo hili utatoa wastani wa ajira za moja kwa moja zipatazo 120 kwa siku, na kwamba kazi za usanifu, ushauri na usimamizi unafanywa na wataalamu wa Tanzania. Hili ni jambo zuri kwa vile linaojengea uwezo wataalamu wetu wa ndani. Napenda pia kutumia fursa hii kutoa shukrani zangu nyingi kwa washirika wetu mbalimbali ambao wamefadhili mradi huu utakaogharimu kiasi cha shilingi bilioni 11.6 hadi itakapokamilika. Tunaishukuru sana Benki ya Dunia, Shirika la Maendeleo la Uingereza DFID na Shirika la Maendeleo la Canada kwa ufadhili huu. Tunawashukuru sana sana. Na nimefurahi kuona wawakilishi wa taasisi hizi tunao hapa. Namuona Mama Bera yuko hapa, ninamuona balozi wa Canada yuko hapa. Ninawashukuru sana na napenda Shukrani kwa niaba ya Watanzania ziwafikie ninyi pamoja na nchi zenu, pamoja na mashirika mnayoyawakilisha, kwamba sisi tunafurahi sana kwa jinsi mnavyoshirikiana na serikali tunayoiongoza. Napenda kuwahakikishia kuwa kila senti ya msaada mtakayokuwa mnatoa itatumika vizuri na hakuna pesa itakayopotea. Waheshimiwa viongozi na wananchi wenzangu, mabibi na mabwana, mwanzoni mwa hotuba yangu nimeelezea kwa takwimu ni muhimu kwenye masuala mbalimbali ya maendeleo, ikiwemo kutambua ukuaji uchumi wa taifa. Hivyo basi, kwa kuwa leo nimekuja hapa kuweka jiwe la msingi la ofisi ya takwimu, na kwa kuwa nipo hapa Dodoma, makao makuu ya nchi, lakini pia kwa kuwa nafahamu wengi mlioko hapa pia watani zangu Wagogo wapo, napenda kutumia fursa hii kueleza kwa kifupi tu hali ya ukuaji uchumi wa nchi yetu kwa kutumia takwimu mbalimbali. Kwa ujumla, napenda kusema tu kuwa ukuaji wa uchumi wetu unaendelea vizuri. Mathalan, katika nusu ya kwanza ya mwaka huu uchumi ulikuwa kwa kasi ya asilimia 6.8. Kasi hii imeiwezesha nchi yetu kuongoza katika eneo la Afrika Mashariki, lakini pia kuifanya kuwa miongoni mwa nchi ambazo uchumi wake unakuwa kwa kasi barani Afrika. Ukitafuta nchi tano katika Afrika zinazo uchumi wake unaokua kwa kasi, Tanzania ni miongoni mwake. Aidha, mfumuko wa bei unaendelea kuwa chini, ambapo mwezi Novemba 2017 umefikia asilimia 4.4. Tunaposema mfumuko wa bei unashuka, hiyo ndiyo maana yake, sio maana ile nyingine ya kubana vyuma, kwamba vyuma vinabana. Ile maana ya wale wengine vyuma vinabana, vitabana tu waliokuwa wamezoea hela za bure bure. Hiyo ni wala haitazuilika. Wale ambao walikuwa wamezoea pesa za bure bure, narudia ndugu zangu, zitaendelea kubana na zitabana kweli kweli, kwa sababu. Lakini kwa wale wanaochapa kazi, kwa mfano wananchi wa Lindi na Mtwara, Mheshimiwa Waziri Mkuu yuko hapa na Mheshimiwa Ghasia yuko hapa. Miaka yote ya nyuma walikuwa wananunua korosho, wanauza korosho saa nyingine kwa bei ya chini mpaka shilingi 2000 kwa kilo. Leo wananunua, wanauza korosho kwa shilingi 4000 kwa kilo. Wale vyuma haviwezi vikabana, haviwezi vikabana, wale vyuma vinaachia, kwa sababu wameamua kutumia fursa ya kufanya kazi. Na ndio maana nilikuwa naambiwa, sifahamu kama ni kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, nasikia kule kwa sababu vyuma vimefungua sana, wanaamua hata mbuzi kuzinywesha bia. Kule vyuma vimefungua. Lakini pia kama serikali inasikia hatua ya kujenga reli yake kwa kutumia fedha zake za ndani, reli ambayo ilikuwa haijajengwa, reli ya mwisho ilijengwa mwaka 1905, miaka 112 imepita. Leo tunajenga reli kwa nguvu zetu, kwa fedha zetu, kutoka Dar es Salaam mpaka Makutopora kilomita 726 kwa fedha za ndani 100%, zaidi ya trilioni 7.6 tumeziweka pale. Zile trilioni 7.6 inawezekana tusingekuwa tumebana vile vyuma, zingekuwa zimeenda kunywewa bia, zingekuwa zimetumika kwa mambo ya ovyo. Kwa hiyo tumebana vile vyuma ili mahali pengine pakalegee kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Kwa hiyo wale waliokuwa wamezoea hizo fedha za bure wanatengeneza safari, semina za ovyo ovyo, wanapishana kwenda Ulaya kila siku. Wale vyuma lazima vitabana kwa sababu safari hizo hazipo. Wale waliokuwa watumishi hewa ambao walikuwa wanapokea hizo fedha kutoka kwa watumishi hewa, wale walikuwa na vyeti hewa, lazima vyuma vitabana. Lakini vikishabana kwao kwa manufaa ya Watanzania wengi. Tumeambiwa ifikapo mwaka 2022 tutakuwa na Watanzania zaidi ya 61 milioni. Tunaregeza vyuma kwa ajili ya Watanzania 61 milioni watakao kuja kuishi katika nchi hii. Unapoamua kupanga bajeti ya Wizara ya Afya kutoka bilioni 31 iliyokuwa imezoeleka wakati vyuma havijabana, labda hata vyuma havikuwepo, leo tunatengeneza bajeti ya kununua madawa ya watoto wa maskini, kina mama wajawazito maskini, wazee maskini. Tunatenga bilioni kutoka bilioni 31 hadi bilioni 269. Zile fedha zilizoongezeka ni lazima zilikuwa zinaenda mahali kwa watu ziliokuwa zinawarahisishia vyuma. Sasa lazima wabanwe ili vyuma hivi wale wachache ziende fedha kwenye bajeti ya wananchi. Mnapoamua kutenga fedha karibu trilioni 3 kwa ajili ya kujenga mradi mkubwa wa Stiegler's Gorge utakaotoa megawatts 2100, wakati tangu tupate uhuru mwaka 61 mpaka leo swala la umeme tunatoa megawatts 1460 tu, wakati mradi tunaoujenga utatoa nyingine 2100. Lazima kuna mahali walipokuwa wamezoea watakuwa wamebanwa, lakini tunaregeza kwa ajili ya maisha ya baadaye ya Watanzania. Tunaregeza kwa ajili ya kuifanya Tanzania iwe na viwanda, iweze kutengeneza viwanda vyake, itengeneze ajira na itengeneze uchumi wake. Mpaka sasa hivi tuna viwanda vipya 3036 katika kipindi cha miaka miwili. Tusipokuwa na umeme, viwanda hivi vitaendeshwa na nini? Kwa hiyo lazima tunachukua hizi hatua kwa ajili ya kuitengeneza maisha mazuri ya Watanzania. Unapotaka maziwa, lazima ng'ombe yule umchunge vizuri. Tunataka maendeleo ya Watanzania, lakini lazima kuna mahali pengine tutachukua hatua, na especially kwenye fedha ambazo zilikuwa zinapotea bure. Na wale kwa vyovyote, kwa hatua hizi tunazozichukua, lazima wataziona vyuma vimebana. Miaka yote tangu tupate uhuru, watoto wetu walikuwa hawaendi shuleni wengi wa kutosha. Wapo watoto wa maskini walikuwa hawaendi hata kuingia darasa la kwanza. Tulibana mahali fulani vyuma, tukalegeza vyuma vya Watanzania wengi. Kila mwezi tunatenga bilioni 23.876 kwa ajili ya kutoa elimu bure. Tulipofanya hivyo tu katika kipindi cha mwanzo, wanafunzi waliojiandikisha kuingia darasa la kwanza wakaongezeka kutoka milioni 1 mpaka 1,950,000. Wanafunzi waliojiandikisha walioingia form 1 wakaongezeka kwa 31%. Wanafunzi waliokuwa wanapata mikopo chuo kikuu wakaongezeka kutoka 98,000 hadi 124,000 baada ya kuongeza fedha kutoka bilioni 373 hadi bilioni 483. Tunachukua hatua hizi kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wengi. Kupanga ni kuchagua. Tumeamua kuchagua kwa ajili ya Matanzania wengi, hasa maskini. Kwa hiyo wanaolalamika kubana vyuma, vitabana vyuma, itabana mifupa, itabana mitumbo, itabana vichwa. Sisi tunaendelea mbele kwa ajili ya Watanzania wote, kwa faida ya Watanzania. Mifano ni mingi, lakini matokeo yake yameanza kuonekana, ndugu zangu. Sasa hivi nyumba katika miji Dar es Salaam na maeneo mengine, sifahamu Dodoma kwa sababu watu sasa kuna influx ya watu wengi, zimeanza kushuka bei. Walikuwa wanapangisha kwa dola tu, ukiwa na shilingi hukubaliki, baadhi ya watu wengine. Sasa wamebakia maflati yao yako tupu. Wapo watu walikuwa na uwezo wa kupanga nyumba hata 10, Hasa wanaopenda nyumba ndogo ndogo, huku nyumba ndogo zaidi, huku nyumba kubwa ya katikati. Ndio ukweli. Lakini leo nyumba hizo wamezikimbia. Fedha hizo hazikuwa fedha halali, walikuwa wanapata kutokana na yale waliokuwa wanayafanya, mambo ya kiajabu ajabu. Sasa kama nyumba zimeshuka za kupanda, za kupanga, hayo si vyuma vimelegea kwa wapangaji. Kama simenti ilikuwa inauzwa shilingi 26,000 kwa mfano kwetu kule Chato, leo inauzwa kwa shilingi 15,000 na 16, si vyuma vimelegea? Kwa hiyo tusitake kulitangaza sana la vyuma kukaza kana kwamba maisha yamekuwa mabaya sana, lakini watu wanafanya hivyo kwa interest zao. Ninawaomba Watanzania muwapuuze, mfate takwimu zinazotolewa na vyombo muhimu vinavyotoa takwimu kama Idara ya Takwimu ya Taifa inayoongozwa na Mama Chua, ambaye anaeleza kuhusu hali halisi ya uchumi, anaeleza hali halisi ya inflation imetoka huko ilipo mpaka sasa tumefikia 4.4. Yale ni matokeo mazuri ya takwimu, na hizi ndizo tuziangalie kuliko takwimu zinazosambaa zingine kwenye mitandao. Mara unaona vyuma vinaunganishwa hivi halafu kuna oili inadondokea pale. Ndugu zangu, sambamba na hilo la inflation kwamba imefikia 4.4, lakini akiba ya fedha za kigeni ya nchi yetu kwa sasa hivi ni dola za Kimarekani bilioni 5.82. Hazijawahi kufikiwa tangu tupate uhuru. Kiasi hiki cha fedha kinatuwezesha kununua nje bidhaa na huduma kwa miezi 5 mfululizo. Kiwango kilichowekwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki ni angalau miezi 4. Hizi ni baadhi tu ya takwimu zinazoonyesha kuwa uchumi wa nchi yetu unakwenda vizuri. Ndugu zangu wananchi, mabibi na mabwana, takwimu za ukuaji uchumi pekee kama haziendi sambamba na maendeleo ya ustawi wa maisha yetu zitakuwa hazina maana yoyote. Upo usemi wa Kiingereza unaosema you cannot feed the hungry on statistics. Huwezi kumlisha au kumshibisha mtu mwenye njaa kwa takwimu. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere aliwahi pia kusema kuwa maendeleo ya uchumi ni lazima yafungananishwe na maendeleo ya watu. Kwa kutambua hilo, serikali inafanya kila jitihada ili kuhakikisha kuwa maendeleo ya kiuchumi yaliyopatikana yanawiana na maendeleo ya ustawi wa maisha ya watu. Hii ndiyo sababu mkazo mkubwa katika kuboresha huduma za jamii ambazo zinawagusa wananchi zimeendelea kufanyika. Nimetoa mfano kwenye elimu, nimetoa mfano kwenye afya, na kwenye afya kwa mfano tunatarajia ukarabati wa hospitali za mkoa kwa gharama ya shilingi bilioni 600, milioni 600, na tunatarajia kuanza ukarabati na ujenzi wa miundombinu mingine itakayokuwa na thamani ya bilioni 2.5. Lakini sambamba na hayo, kwa hapa Dodoma, hospitali ya Benjamin Mkapa nayo imeanza kutoa huduma ambapo serikali imeipitia vifaa vya kisasa vya MRI pamoja na CT scan pamoja na vifaa vya kupandikiza figo. Hizi bilioni 2.5 ni kwa ajili ya kukarabati vituo vya afya vya hapa Dodoma kwa wakina Marechera. Vile vile hivi sasa tuko kwenye mazungumzo na marafiki zetu wa Israeli ili kuanzisha kitengo cha huduma ya wagonjwa mahututi cha kisasa katika hospitali ya Benjamin William Mkapa. Hatua hizi bila shaka zitaimarisha upatikanaji wa huduma za afya hapa Dodoma makao makuu. Tunachukua pia hatua za kuboresha upatikanaji wa huduma ya maji kwenye kila mkoa.
Hivi sasa kuna miradi ya maji inayotekelezwa. Nazungumzia ya hapa Dodoma, tumetekeleza miradi kadhaa ya maji ikiwemo mradi wa kupeleka maji Chuo Kikuu cha Dodoma. Lakini sambamba na miradi hiyo, tupo mbioni kuanza ujenzi wa mradi mkubwa wa maji wa bwawa kubwa la Farkwa kwa gharama ya dola za Marekani milioni 420 sawasawa na bilioni 920, ambapo mpaka sasa usanifu na michoro wake umekamilika. Bwawa hili litakapokamilika linatarajiwa kuondoa kabisa tatizo ya maji katika wilaya ya Bahi, Chemba, Chamwino na hapa manispaa ya Dodoma. Dodoma oye! Hizi ni baadhi tu ya hatua tunazochukua kuhakikisha maendeleo ya uchumi tuliyoyapata yanatafasiriwa kwenye maisha ya watu. Lakini mbali na hatua hizi za kuboresha huduma za jamii, tumeelekeza nguvu katika kuimarisha miundombinu ya usafiri pamoja na umeme, ambayo nayo ni muhimu sana, sio tu katika kukuza uchumi bali pia kuleta ustawi katika maisha ya wananchi. Ndugu viongozi, jukumu langu la leo ni kuweka jiwe la msingi la jengo hili. Hivyo nisingependa kuwachosha kwa hotuba ndefu, lakini ningependa nichomekee baadhi ya maneno machache tu. Swala la kwanza, kama mtakavyokumbuka, mwanzoni mwa hotuba yangu nimeeleza kuhusu umuhimu wa takwimu. Lakini ili takwimu ziwe muhimu ni lazima ziwe sahihi. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kuhimiza ofisi ya takwimu kuendelea kuandaa taarifa zenu kwa weledi mkubwa. Aidha, natoa wito kwa wananchi na taasisi zote za serikali kutoa ushirikiano wa kutosha kwa Ofisi ya Taifa ya Takwimu pindi wakihitaji taarifa mbalimbali. Sambamba na hayo, natoa onyo, na kweli natoa onyo kwa wale watu wote wenye kutoa takwimu za uongo au upotoshaji, kwa sababu pamekuwepo na watu kila mmoja anajifanya anajua kutoa takwimu. Unakuta ngwini mmoja amebobea huko anatoa takwimu kwamba anajua kutengeneza takwimu. Naagiza mamlaka husika kuchukua hatua dhidi ya watu wa namna hiyo. Sheria ya takwimu kifungu namba 37 kifungu kidogo cha 3 hadi cha 5 kinamtaka wazi kwamba mtu au taasisi ikitoa takwimu za uongo au kusababisha wananchi kushindwa kutoa ushirikiano kwa Ofisi ya Taifa ya Takwimu, adhabu yake ni kifungo cha miezi 6 hadi miaka 3 au kulipa faini kati ya shilingi milioni 1 hadi shilingi milioni 10 au adhabu zote kwa pamoja. Na mimi ningependa kabisa, ningekuwa jaji, ingekuwa ile ya mwisho, adhabu zote kwa pamoja. Kwa hiyo niombe mwenyekiti pamoja na mkurugenzi mkuu wa takwimu na vyombo vingine vya dola mahali popote palipo, atakapojitokeza mtu au shirika au taasisi yoyote inayotoa takwimu ambazo ni tofauti na takwimu zinazotolewa na chombo chako, Dr. Chuo, msichelewe, sheria zipo, wala msimumunye maneno. Provided ametoa takwimu za uongo, shikeni, pelekeni mahabusu, akaanze kujifunza namna ya kutoa takwimu, wakati tunasubiri anapelekwa mahakamani. Hiyo ndiyo direction yangu. Hatuwezi tukawa tunaunda sheria na Mheshimiwa Spika akazisimamia bungeni zikapitishwa, na mimi wakaniletea haraka haraka nikasaini, halafu tusizitumie. Otherwise upotoshaji utakuwa ni wa kila siku. Mnaweza mkatumia hii sheria kwa kuwabana watu wengi tu. Kila mahali ni takwimu. Hata akikueleza kwamba fulani ana suti mbili wakati una moja, ni takwimu. Unaweza ukaitumia hii sheria kwamba ametoa takwimu za uongo. Hii sheria inagusa kila mahali. Anaweza, wengi wanazungumza uchumi wa nchi hii umeshindikana nini.
Hata wanaosema hawa kwamba vyuma vimebana, wakati ninyi watu wa takwimu mnasema vyuma ndio vimelegea, ni takwimu. Wakaelezee ni wapi pamebana, wakati ninyi mnajua vyuma ndio vimepanuka kabisa kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Watu wajiepushe na kutoa takwimu ambazo ni zao. Ukitaka kutoa takwimu kwa uhakika, njoo kwa wataalamu hawa. Mama Chua hapa amesifiwa mpaka na Mama Bera, World Bank wanamsifu kwamba huyu ni mama wa tofauti, ni mtaalamu. Na mwenyekiti wake na mimi nikamteua ndugu Masawe, alikuwa akipanga pale, alichukua statistics na pure mathematics. Hatuchagui hivi hivi. Kuna wakati fulani alikuwa amelazwa hospitalini pale chuo kikuu, amekaa wiki mbili. Alipotoka akaishia kwenye mtihani, akatoka na yeye. Kwa hiyo sishangai kuona nywele zinapotea tu. Lakini hata majina Masawe, Chua na kadhalika. Tukubali ukweli kwamba wapo Watanzania ambao wanaweza kuisaidia hii nchi. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, ukitaka takwimu yoyote nenda kwa watu wataalamu wa takwimu. Hapa tumeelezwa kuhusu maambukizi ya ukimwi. Sasa pasitokee mtu mwingine akazungumza mkoa unaoongoza ni Geita ambako anatoka rais. Mmejua wenyewe mikoa ambayo ina maambukizi makubwa ya ukimwi ni anakotoka Lukuvi. Na mmeona kwenye takwimu hizi mikoa ambayo sasa vijana wanaweza wakaanza kukimbilia huko ni ile ya Zanzibar na kwa mheshimiwa kule Lindi kwa waziri mkuu na mikoa mingine. Mikoa mingine wameeleza hali halisi. Lakini napenda hii ni kutokana na takwimu zilizo sahihi. Niwaombe sana Watanzania, ukikosea kutoa takwimu umeichafua nchi. Takwimu ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo takwimu, ndio maana kuna watu waliochaguliwa waliobobea katika masuala ya takwimu. Wapo. Tuwatumie hawa wakina Dr. Chua, tutoe takwimu sahihi kama tunataka kuitendea haki nchi yetu. Niwaombe sana vyombo vya habari na wataalamu wa mitandao, muwaona watu wanaohusika na takwimu ni Wizara ya Fedha, na Wizara ya Fedha maana yake ina chombo hiki cha takwimu pamoja na Benki Kuu, vyote viko chini ya Wizara ya Fedha. Tusitafute takwimu za kupika, tusitafute takwimu za kupika, aidha kwa interest zetu za kisiasa au kwa sababu zetu zingine ambazo hazina msingi. Kifungu namba 37 kifungu kidogo cha 3 hadi 5 cha sheria ya mwaka nafikiri 2015 kama sijakosea, kinaruhusu mtu kufungwa kuanzia miezi 6 mpaka miaka 3 na faini ya kuanzia milioni 1 mpaka milioni 10 pamoja na adhabu ya vyote hivi kwa pamoja. Niwaombe sana Watanzania wenzangu, tuzingatie sheria, lakini tuheshimu swala la takwimu. Ni swala ambalo lina umuhimu wa pekee katika nchi yetu. Swala la pili, napenda pia kutumia fursa hii kurudia wito wangu niliyoutoa hivi majuzi wakati nafungua tawi la CRDB kwa Wizara ya Fedha na Benki Kuu kuhusu kuimarisha usimamizi wa benki, matumizi ya dola, issue ya dollarization, pamoja na usajili wa makampuni ya simu na benki kwenye mfumo wa ukusanyaji mapato kwa njia ya kielektroniki. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, hakikisha swala hili linatekelezwa kabla ya mwisho wa mwaka huu.
Lakini pia fuatilia swala la Airtel. Airtel kwa taarifa tulizonazo ni mali ya TTCL. Palifanyika mchezo wa ovyo. Sasa sitaki kuzungumza mengi, fuatilia hilo. Nchi ilikuwa ya maajabu sana. Unachukua share leo, kesho inauzwa, zinafutwa, halafu inauzwa iji kwa $1. Maajabu. Hakikisha huo mchezo unamalizika. Kwa namna hiyo lazima vyuma vitabana tu. Tumeamua kubana vyuma vilivyokuwa vimelegea, vilivyokuwa vya ajabu, ambavyo vilikuwa vinahatarisha maisha ya Watanzania, hasa Watanzania maskini. Swala la tatu, mwezi Juni mwaka huu wakati nikiwa pale Kijitonyama kuzindua kituo cha data na mfumo wa ukusanyaji mapato kwa njia ya kielektroniki, niliagiza kuwa taasisi zote za serikali kutumia kituo cha data cha taifa na kuachana na utaratibu wa kila taasisi kutengeneza kituo chake. Mheshimiwa Waziri, katika taarifa yake nimesikia kuwa kwenye ujenzi wa jengo hili utahusisha pia ujenzi wa wanaita kazi data. Sasa mtakuwa na vituo vingi vya kucollect data. Unless kama mnaniambia hapa patakuwa na backup, halafu kule inakuwa ndio main source, hilo itakuwa ni issue nyingine. Nataka hivi vituo vyote vya data kilichoko Kijitonyama viwe connected na vituo vingine vyote, ili serikali na taifa kwa ujumla liwe linapata information zinazoeleweka. Na ndio maana nimeeleza makampuni haya yote yajulikane kule, kwa sababu hata yanavyo collect revenue yalikuwa yakidanganya, lakini ukishaweka mle unaziona zile fedha zinavyoingia pamoja na revenue ya serikali unaiona inavyoenda. Huo ndio utaratibu mzuri unaofanyika kote duniani. Sasa kama hii data yenu itakuwa connected na kule na itumike kama backup, hiyo ni issue nyingine. Lakini kama na ninyi mnakuwa na ninyi na data zenu tofauti na zile ambazo ziko connected kule, tutakuwa tunafanya vitu vile vile kwa kutumia fedha nyingi, wakati vingeweza vikasave kwa karibu purpose ile ile. Ile data center ya Kijitonyama bado ina maeneo mengi tu ambayo yako wazi, haijawa connected. Kwa hiyo hili ninajua mtaliangalia vizuri zaidi. Swala la nne na la mwisho ni kwa ndugu zangu watani zangu Wagogo, najua wako hapa kwa sababu nimemwona Marechera hapa, nimemwona Mzee Ndejembi na wengine. Dodoma sasa inafunguka, fursa nyingi za kiuchumi zinakuja, hususan kutokana na uamuzi wa serikali kuhamia makao makuu hapa Dodoma. Aidha, kuna miradi mingi na mikubwa imepangwa kutekelezwa hapa Dodoma, ikiwemo ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa kutoka Dar es Salaam Dodoma kuelekea mikoa ya Mwanza na Kigoma na kwenda Rwanda, na kipande ambacho kimeshaanza kujengwa ni cha kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma kilomita 712 kwa gharama ya bilioni 7 trilioni 7.602. Lakini nafahamu kuwa mifuko yetu ya hifadhi ya jamii imepanga kutekeleza miradi kadhaa ya viwanda hapa Dodoma, ikiwa ni pamoja na kufufua kiwanda cha kusindika nafaka na kukamua mafuta cha National Milling Corporation, kiwanda cha kutengeneza matofali na vigae, kiwanda cha kusindika juisi na mvinyo ya zabibu ambacho kitajengwa Chinangali Chamwino. Hivyo basi nawasihi pamoja na kadhalika. Hivyo basi napenda kuwasihi wana Dodoma, mjipange vizuri katika kutumia fursa hii. Mjipange vizuri katika kutumia fursa hii kwa maendeleo ya wana Dodoma na Watanzania kwa ujumla. Ndugu zangu, nipende tena kuwashukuru sana development partners katika miradi hii ya nchi yetu, World Bank, Benki ya Dunia pamoja na Canada na DFID na wafadhili wengine. Lakini washukuru sana Benki ya Dunia kwa sapoti kubwa wanayoitoa katika nchi yetu.
Niwashukuru sana Canada kwa kazi kubwa na mahusiano mazuri wanaoyatoa kwa nchi yetu. Miradi hii wanakuja kwa sababu wanatambua pesa zao hazitumiki vibaya. Tuna miradi mingi tu ya World Bank ambayo itatekelezwa na mingine iko kwenye pipeline. Kwa niaba yenu ninawashukuru sana. Na ninamshukuru sana Mama Bera. Huyu mama kwa kweli ni connector mzuri sana. Ni mzuri katika kushughulikia miradi yetu, lakini ni mzuri hata kwa sura pamoja na moyo. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mama Bera, thank you very much for the effort you are doing in order to make sure that the good relationship between Tanzania and the World Bank is really cemented for the development of our country. We really appreciate for that. Balozi wa Canada, tunakushukuru sana. Muendelee hivyo hivyo. Ningeomba mfikishe salamu na shukrani zangu kwa serikali ya Canada kwa sapoti kubwa tunayoipata katika maendeleo mbalimbali, pamoja na DFID kutoka Uingereza, nao tunawashukuru sana. Napenda kuhakikishia kwamba tutaendelea kushirikiana na ninyi katika maendeleo haya kwa faida ya Watanzania na hasa Watanzania maskini. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, niwashukuru tena Dr. Chua, nakushukuru sana. Unafanya kazi nzuri sana. Pamoja na wataalamu wako mnafanya kazi nzuri. Ninyi mnatoaga cha ukweli. Huwa hamjui yani hivyo hivyo, kama ni jiwe useme ni mixture of sand, unasema ni jiwe. Mnafanya kazi vizuri na takwimu zenu zinaheshimika, na ndio maana development partners wana appreciate kwa sababu huwa hamjui kukuku. Endeleeni hivyo. You have all my support, I can tell you. Baada ya kusema haya, nawashukuru tena ndugu zangu wageni, na kushukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuhudhuria, na kushukuru Waziri wa Fedha, na washukuru waheshimiwa mawaziri, wabunge, manaibu waziri, makatibu wakuu. Tuendelee kwenda pamoja. Na kushukuru sana Mzee Malecela pamoja na wazee wengine waliohudhuria. Na washukuru viongozi wa dini mliokuja kutusapoti. Na washukuru ndugu zetu wanakwaya, na washukuru waandishi wa habari kwa kazi kubwa mnazozifanya kwa ajili ya nchi yetu. Baada ya kusema haya basi nasema Mungu ibariki Dodoma, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Asanteni sana. Sasa niko tayari kwenda kuweka jiwe la msingi kwa heshima kubwa mlionipa. Asanteni sana.
Tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Takwimu bora oye!
Na mtazamaji wa TBC1, Rais Dr. John Magufuli amehitimisha hotuba yake katika hafla hii ya uwekaji wa jiwe la msingi katika jengo la ofisi hii ya takwimu. Na Lutengano, Rais Dr. Magufuli amegusia baadhi ya mafanikio ya takwimu ambayo yamesaidia katika maendeleo ya nchi, akigusia swala zima hususan la ukuaji wa uchumi.
Kule katika eneo ambalo limeandaliwa
Imeonyesha kwamba kumekuwa na ongezeko kubwa hasa la asilimia 6.8 katika robo ya kwanza ya mwaka.
Naam, Mbozi, kwa tafsiri inakuwa na maana zaidi ikiwa pia
Mawaziri naambiwa pia mumsindikize Mheshimiwa Rais.
udhibiti wa maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi utapungua. Yaani ukuaji wa uchumi huu utakuwa na maana zaidi ikiwa udhibiti na kasi ya kudhibiti maambukizi mapya utapungua.
Anasalimiana na Mheshimiwa Balozi wa Canada hapa Tanzania. Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais.
Kwa mfano mkoa wa Njombe kutoka asilimia 11.6, Iringa 11.2 na Mbeya 9.2.
Naam, pamoja na wenzetu kutoka Benki ya Dunia.
Ukuaji wa uchumi utakuwa na maana zaidi ikiwa tutaweza kudhibiti ongezeko la maambukizi mapya ya magonjwa yatokanayo na virusi vya
Hapa ndiko ambako kuna maelekezo. Mhandisi Mringo yuko wapi? Hapa, karibu.
Mheshimiwa Rais, na ujumbe wako, karibuni muone michoro ya jengo letu ambalo tunalijenga hapa.
ukimwi. Na pia tunapaswa kuweka mjadala gumu kwamba tujadili haya mambo, ukimwi utakwisha lini, na tuweze kuzungumza kwa sababu kufikia 2030 dunia imejiwekea mkakati kutokana na maendeleo ya kiteknolojia ya kitiba kwamba kutakuwa na 0% ya vifo vitokanavyo na magonjwa ya Yatokanayo na VVU ukimwi, halikadhalika maambukizi mapya.
Hakika tulisanifu, tulifikiria au tulisanifu lionekane katika muonekano huo, na wakati tunalijenga tulijaribu kuhakikisha kwamba kile tulichokisanifu kinaweza kutokea sawa sawa. Kwa upande wa mbele wa jengo litaonekana kama linavyoonekana hapa, likiwa na sehemu za kuingia na likiwa na sehemu za kuwasapoti walemavu waweze kuingia.
Na
Mbele yake kutakuwa na sehemu ya kushusha watu na sehemu za parking. Tumejitahidi kuhakikisha kwamba wakati huu ambako tuna nafasi tunaweza kupata parking za kutosha ili kusije kukawa na matatizo ya parking. Kwa upande wa mashariki mwa hili jengo litaonekana namna hii, na huku kuna huduma za vyoo kwa upande huu, na hizi mbili zinazoonekana hapa ni ngazi mbili kwa ajili ya kutoa watu kama itatokea dharura. Kwa upande huu ni upande wa nyuma wa jengo letu. Na hili jengo plani yake inaonekana hivi. Hapa kuna sehemu ya mbele ya kuingia, katikati tumetengeneza kama courtyard ili iweze kusaidia kupatikana hewa ya kutosha na mzunguko wa hewa, kujaribu kupunguza matumizi ya AC pale itapokuwa inabidi. Kwa hiyo kwa upande wa chini kwa hapa tuna upande wa chini watakaa management, shughuli zote ambazo zitahusiana na watu wengi zitakuwa zimekaa upande wa chini. Kwa hapa inaonekana magari yalivyopaki na jengo lenyewe lilivyo kwa katika site hii na underground water na huduma nyingine zilivyokaa hapa. Ama katika floor ya kwanza ndiko ambako kunapatikana data zote za takwimu na nini zinakuwa zinapatikana floor ya kwanza, na floor ya pili inajumuisha ofisi za kawaida ambazo ziko pale. Ambazo floor zinafanana. Ya pili ni ofisi za kawaida, ofisi ya tatu ni ofisi za wakurugenzi, floor ya tatu. Floor ya nne anakaa mkurugenzi mkuu na wale watu wa utawala. Kwa kifupi ndio haya, asanteni sana. Asante sana Mheshimiwa Rais. Thank you very much.
Haya, brass band ya JKT tunajiandaa kwa fanfare kwa ajili ya kitendo kile cha ufunguzi Mheshimiwa Rais atakapokuwa anaweka lile jiwe la msingi la ujenzi. Kwa heshima na taadhima, sasa wote naomba tusimame, wote tusimame. Lile jambo ambalo limemleta Mheshimiwa Rais ndio linakwenda kufanyika.
ngozi kubwa katika jengo hili linasimamiwa na Watanzania.
Brass band ya JKT tujiandae kwa fanfare kwa ajili ya kushangilia.
Lakini nilifurahi tulipokuwa na Mheshimiwa Rais kule mkoani Mtwara, ile jengo la Benki Kuu limejengwa kwa kiwango cha 100% na Watanzania wenyewe.
Tayari ameshafika pale, anawaita wale viongozi waandamizi wasogee.
Lakini hapa
Mheshimiwa Waziri Mkuu yuko hapo, lakini balozi wa Canada pia yuko hapo tayari kushuhudia uwekaji wa jiwe hilo la msingi. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mzee Malecela, lakini pia mkurugenzi mkazi wa Benki ya Dunia Madam Bella, wote wako hapa kuhakikisha kwamba jiwe la msingi hili linawekwa. 1, 2, 3.
naam,
Makofi mengi na vigelegele, makofi na vigelegele.
tayari
Tayari Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
ongezwa pale na mwakilishi mkazi wa Benki ya Dunia.
John Pombe Magufuli ameshaweka jiwe la msingi, ameshaweka jiwe la msingi, na kitakachofuata sasa baada ya kuweka jiwe la msingi la jengo hili la ofisi ya takwimu hapa makao makuu Dodoma ni picha za kumbukumbu, na tuko nyuma ya ratiba, muda wetu unakwenda kasi. Picha ya kwanza itahusisha meza kuu pamoja na mawaziri, manaibu mawaziri, wakatibu wakuu na manaibu wakatibu wakuu. Kwa heshima na taadhima, kwa haraka haraka, waheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu na manaibu, naomba msogee mbele kwa ajili ya picha ya kumbukumbu. Naona hata washirika wa maendeleo wameingia hapo.
Naam, ni zoezi hilo la upigaji picha baada ya kuwekwa rasmi kwa jiwe la msingi na Rais Dr. John Magufuli, na hii inaashiria sasa shughuli zote za ofisi hii ya Taifa ya Takwimu zitakuwa rasmi hapa mjini Dodoma, na jengo hili linataraji kukamilika mwaka 2018 likitumia gharama ya shilingi bilioni 11. Lakini kikubwa ni kwamba pia limetoa ajira zaidi ya watu 120 kila siku katika shughuli mbalimbali za ujenzi. Lakini pia kama ambavyo Aonga alikujuza hapo awali kwamba usanifu umefanywa na wataalamu wazawa kwa 100%, licha ya kwamba mkandarasi anatoka kule nchini China. Lakini sasa Wataalamu wazawa wameanza kunufaika sasa na elimu yao, na sasa utaalamu wao umeanza kulinufaisha taifa. Jengo hili lina ukubwa wa mita za mraba 7,100 na litakuwa linahudumia wafanyakazi 300. Ni jengo kubwa la ghorofa 4, jengo kubwa ambalo litakuwa na mandhari ya aina yake na pia ni nakshi katika mkoa huu wa Dodoma, makao makuu ya nchi. Na ofisi ya Taifa ya Takwimu ndiyo itakuwa rasmi sasa mjini Dodoma. Picha hapa zikiendelea, viongozi mbalimbali ukipata picha na mgeni rasmi, waziri mkuu yuko pale, mke wa rais yuko pale, wawakilishi kutoka mashirika ya Umoja wa Mataifa, pamoja na viongozi mbalimbali akiwemo waziri mkuu mstaafu John Malecela akitabasamu kabisa. Hawa ndio wazee wa Dodoma Lutengano.
Ndio wanaofanya sasa ile ndoto ya kutimia kwa kuwa makao makuu, maanake maeneo yote lazima kuwe na wazee watakaotoa mwongozo. Nakumbuka kipindi kile cha baba wa taifa alikuwa akizungumza na wazee wa Dar es Salaam, lakini akizungumza na wananchi kupitia wazee wa Dar es Salaam.
Na nikujuze tu katika kando ya jengo hili ndipo ambapo pia kuna jengo kubwa kabisa la ukumbi ule wa mikutano wa Jakaya Kikwete, ukumbi ambao shughuli mbalimbali zimefanyika, ikiwemo mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ulifanyika pale. Kwa hiyo ni eneo ambalo lina majengo mazuri na mapya, eneo ambalo limetoa picha aina yake, ambapo serikali sasa rasmi ipo mkoani Dodoma. Ndio hivyo tena, Dodoma kumekucha kweli kweli. Lakini pia kikubwa ni kwamba kuhusiana na swala zima la takwimu, Rais Dr. John Magufuli ameweza kutoa onyo kwa wale ambao wanatoa takwimu za upotoshaji na kuagiza mamlaka zinazohusika sasa kuwachukulia hatua. Na nikujuze tu ni pamoja na kifungo cha miezi 6 hadi miaka 3 Lutengano ukitoa takwimu za uongo, ndugu yangu, faini milioni 1 hadi milioni 10 ama adhabu zote kwa pamoja.
Naam, na Mheshimiwa Rais anapendekeza ile ya tatu ili uweze kukupa fundisho utakapotoka uweze kutumia takwimu zile zilizo sahihi kutoka kwa wenye mamlaka. Lakini pia wanao mwongozo ambao nadhani ingekuwa vema wangekuwa wanatoa wanarejea rejea mambo 10 unayozingatia ili takwimu zako ziweze kukidhi vigezo. Kwa hiyo ukiachilia hao, wako pia ambao wamekuwa wakifanya tafiti kama vile chuo kikuu, vyuo vikuu, lakini shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa, mashirika mengine ESRF, wale wanazingatia kwa kufuata vigezo ambavyo vipo na vinatolewa na takwimu. Kwa hiyo Benki ya Dunia pia wamekuwa wakitoa takwimu, lakini zina mambo karibu ya kisayansi kama 10 ambayo ukifuata vile vigezo 10 hakuna tatizo.
Naam, ndio hivyo tena. Pia elimu iweze kutolewa kwa taasisi mbalimbali, watu binafsi kuhusiana na suala zima la takwimu, maana takwimu bora ndiyo maendeleo ya nchi, na kauli mbiu ya ofisi ya takwimu inasema takwimu bora kwa maendeleo ya uchumi wa viwanda. Na tumemsikia rais akibainisha mafanikio yaliyopatikana kutokana na takwimu bora, Tanzania ikitajwa kuwa ni nchi ya pili kwa ukusanyaji mzuri wa takwimu ikiwa nyuma ya Afrika ya Kusini. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa ambayo yameweza kuisaidia nchi kuweza kufikia katika nafasi hiyo. Rais sasa anaagana na viongozi mbalimbali, kiagana pale na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, wakibadilishana mawili matatu. Naona
Anasema kule kusini vyuma havijakaza kwa sababu watu wameuza korosho kwa kilo mpaka shilingi 4,000. Kwa hiyo wale fedha ni vijiji ambavyo vinaongoza kwa kuwa na fedha Tanzania hii kwa muda huu.
mpaka mbuzi wakawa wananyweshwa bia.
Naam. Taarifa ambazo pengine baada ya watu kufurahi sana, hakuna uhakika na taarifa hizo za mbuzi kunywa bia au soda.
Ni moja tu ya vikolombezo vya kuashiria kwamba wakulima wale wa korosho wamenufaika. Namba si Rais Yuko pale akiagana na viongozi mbalimbali baada ya kukamilisha zoezi hii ya hafla ya uwekaji jiwe la msingi Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Namuona Naibu Waziri Stella Ikupa yuko pale. Rais sasa anashuka na kuaga wananchi, anaelekea katika shughuli zingine za kuwaletea wananchi maendeleo. Shughuli hii ndivyo hivyo imekamilika hapa eneo hili ambalo lina majengo makubwa na mapya. Ni eneo ambalo limeipendezesha sana makao makuu ya Dodoma. Rais anasalimiana na watu mbalimbali hapa kabla ya kuondoka katika viwanja hivi vya jengo hili la Ofisi ya Taifa ya Takwimu hapa mkoani Dodoma. Anapata mazungumzo mawili matatu kabla ya kuondoka hapa, akisalimiana na kukumbushana mawili matatu. Haya, Waziri Mkuu pia yuko pale anawaaga pengine kwa kuhitimisha Lutengano. Shughuli imekamilika hapa. Wananchi wa Dodoma, fursa zimeongezeka. Jengo hili pia ni fursa kubwa kwa wananchi wa Dodoma. Lutengano.
Naam, pia wataweza, kwa mfano tumesikia kwamba ajira za moja kwa moja za kila siku ni 120. Kwa maana hiyo kutoka familia pia zimekuwa zikiongeza ustawi, na vijana badala ya kushinda katika vijiwe sasa wanaweza pia wakashiriki katika ujenzi na wengine kujiongezea maarifa.
Na
Lakini amegusia pia kuhusiana na baadhi ya makampuni kwamba haya.